Likaon alikuwa ni mmoja kati ya wafalme wa mwanzo kabisa wa Arkadia. Utawala ulikuwa umebarikiwa amani na maisha kama ya Adam alipokuwa Eden, lakini tamaa za binadamu zilianza kusababisha vita na vifo vya watu. Likaoni ambaye alianza kuonekana kama mfalme katili alishtuka na moyo wake ukatamani kuirudia falme ya Arkadia katika enzi zake za maziwa na asali. Kutokana na kwamba watu walianza kumchukia, njia pekee aliyokuwa amebakiwa nayo mfalme huyo ni kuwashirikisha miungu ili wamsaidie. Katika kufanikisha hilo, Likaon akawa mtu wa ibada na haikupita muda akawa kama kiongozi wa dini. Alipenda sana kutoa sadaka kwa miungu katika mahekalu, lakini hakuridhika na mabadiliko ya taratibu aliyokuwa akiyapata kutokana na sala zake. Akatamani kutoa sadaka kubwa zaidi, na baada ya kufikiria kwa kina, akaona sadaka itakayofaa ni sadaka ya kuwatoa binadamu. Likaoni akaanza kutoa sadaka za binadamu. Watu wakaanza kuchinjwa na kuchoma moto kama sadaka. Wageni waliokuwa wakiingia katika ufalme wa Arkadia walikamatwa na kuchinjwa. Licha ya miungu kupenda sadaka, sadaka ya kuwaua binadamu haikuwa kwenye orodha ya sadaka wanazozipenda. Walichukizwa sana na tabia ya mfalme huyo na sadaka zake. Mfalme wa miungu yote aitwaye Zeus aliamua kuchukua umbo la binadamu na kuingia mji wa Arkadia kama mgeni ili akamatwe na akatolewe sadaka. Kama ilivyopangwa ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kufikishwa hekaluni, Mungu Zeus alikuwa miongoni mwa watu waliotakiwa kutolewa sadaka siku hiyo. Bahati nzuri, mmoja wa vibaraka wa mfalme akaona kitu kisicho cha kawaida kwa mmoja ya watu wanayetakiwa watolewe sadaka siku hiyo. Haraka akamfata mfalme na kumwambia, "Bwana wangu, nina mashaka na utulivu wa mtu yule, kwani hana hofu hata kidogo. Inawezekana ni Mungu Zeus amekuja kutupima ukarimu wetu ili atuangamize." Mfalme baada ya kumwangalia mtu huyo, naye pia akagundua kuwa mtu huyo ana jambo lisilo la kawaida, kwani alikuwa anajiamini sana. Badala ya kuwatoa kafara watu hao, mfalme akaandaa tafrija nzuri ya kuwapokea wageni hao kwa ukarimu zaidi. Lakini lengo lake lilikuwa ni kujua ukweli juu ya mtu yule aliyejiamini sana mbele za mfalme anayetoa sadaka za binadamu. Mfalme akaagiza iandaliwe misosi ya kila aina, lakini msosi mkuu uwe nyama ya binadamu. Mungu Zeus baada ya kugundua ameletewa nyama ya binadamu, hasira ikawaka ndani yake. Akajidhihirisha kuwa yeye ni Mungu Zeus, na kutokana na kosa hilo aliamua kumlaani mfalme Likaon kuwa binadamu mwenye kichwa cha mbwa mwitu. Kadri siku zilivyozidi kwenda, mfalme alizidi kubadilika na kuwa mbwa mwitu wa ajabu sana. Alianza kujificha msituni akiwatisha watu, na inapofika usiku, mfalme alikuwa akitoa sauti mbalimbali ambazo zilikuwa ni za kuogofya na za ajabu sana. Mfalme Ixion. Mfalme Ixion wa Felisi alikuwa ni mfalme mwenye drama sana. Alitokea kumpenda binti mzuri aitwaye Dia, mtoto wa Ionius. Katika makubaliano aliyoweka na baba wa binti huyo ni kwamba endapo atapewa binti huyo amwoe, basi angemkabidhi baba mkwe wake Ionius farasi wawili anaowapenda sana. Ionius alifurahi sana, kwani farasi hao walikuwa wazuri na wenye thamani sana. Ionius akakubali kumwozesha binti yake Dia kwa mfalme Ixion. Lakini mfalme huyo hakuwa mwaminifu katika kutimiza ahadi zake, kwani alimgeuka baba mkwe wake Ionius na kukataa kumpa wale farasi aliyoahidi kuwatoa endapo atapewa ruhusa ya kumwoa binti Dia. Baada ya kuona dharau na dhuluma za mfalme, Ionius baba yake Dia akaamua kuchukua sheria mkononi. Kwa siri kubwa akawaiba wale farasi wawili wa mfalme Ixion. Baada ya kusikia habari ya farasi wake wawili anaowapenda wameibiwa, mfalme alipata hasira sana. Mfalme Ixion akamwalika baba mkwe wake Ionius katika ufalme wake, akidai anahitaji kuweka mambo sawa baina yao. Ionius alifurahi sana na akaitikia wito wa mfalme mara moja. Alipofika, mfalme akamwomba amtembeze ndani ya hekalu lake na akidai kuna chumba kipya amekijenga, angependa baba mkwe wake akione. Walipofika katika chumba husika, mfalme akamwambia Ionius baba mkwe wake aingie ili akitazame. Bila kujua hatari iliyomsogelea, Ionius hakusita kusogea karibu. Kumbe chumba hicho kilikuwa shimo liwakalo moto. Mfalme Ixion alimsukuma baba yake mkwe ndani ya moto huo na moto ukaendelea kumtafuna.
Kabla hajakata roho, Ionius akaona mwili wa binti yake ukiwa pembeni ukiteketea. Baba na mtoto wote wakafia katika ule moto. Baada ya taarifa kuenea juu ya matendo ya mfalme huyo, wazee wakaamua kumtoa katika kiti cha ufalme na akaanza kuishi maisha ya tabu sana, akilandalanda mitaani, watu wakimpiga mawe na kumtemea mate. Baada ya miaka mingi ya kuishi kwa shida, Ixion akaamua kuomba msamaha kwa mungu Zeus ambaye alimwonea huruma na kumwalika katika mlima wa Olympus ulioko mawinguni anapoishi Zeus na miungu wengine. Lakini mfalme Ixion haishiwi vituko, kwani alimtamani mke wa Zeus na akamwahidi mambo mengi. Mke wa Zeus hakupenda, akamweleza kila kitu mungu Zeus. Zeus hakuamini mfalme huyu alimfanyia ujanja, lakini bado huruma ilikuwa ndani ya Zeus, hivyo akamrudisha tena duniani bila adhabu yoyote. Lakini baada ya kurudi duniani, Ixion alianza kujisifu kwa watu kuwa amemtongoza mke wa mungu Zeus. Zeus alikasirika sana na akaamua kumwadhibu Ixion. Akamchapa na upinde wa radi na kumtupa katika kina kirefu cha kuzimu, ambako alimfunga katika gurudumu linalozunguka katika moto na nyoka mwenye sumu kali akitembea mwilini katika mwili wa Ixion. Hiyo ndiyo adhabu ya milele ya mfalme Ixion. Sisyphus alikuwa ni mfalme wa kwanza wa mji wa Corinth na inadaiwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye akili nyingi lakini asiye na busara. Ilikuwa ni ajabu na hatari sana kwa binadamu yoyote kuingilia mamlaka au utawala wa miungu, kwani kwa kufanya hivyo madhara yake yalikuwa ni ya wazi, lakini pia yalikuwa ni makubwa sana. Siku moja Sisyphus alishuhudia tukio kubwa sana. Alimuona mungu Zeus aliyejiweka katika umbo la ndege mkubwa aina ya eagle akimuiba binti mrembo Aegina aliyekuwa akioga katika mto. Kwa kuwa binti huyu alikuwa ni mtoto wa mungu wa mto aitwaye Ocypus, basi mfalme Sisyphus aliona kuwa hii ni fursa nzuri sana, na kwa kuwa mungu mto hakujua binti yake amekwenda wapi, hivyo mfalme Sisyphus akamfata na kumjulisha kuwa anafahamu binti yake amechukuliwa na nani. Mungu mto alikuwa tayari kufanya lolote ili kumpata binti yake aliyempenda sana. Kwa kuwa mji wa Corinth ulikuwa ukame na hakukuwa na maji mazuri kwa ajili ya kunywa, basi mfalme Sisyphus akamwambia mungu mto Ocypus ya kuwa endapo ataweka chemchemi ya maji safi katika mji wa Corinth, basi angemweleza ni nani aliyemchukua binti yake Aegina. Jambo hili lilikuwa dogo sana kwa mungu wa mto Ocypus, kwani hakuwa tayari kumpoteza binti yake. Hivyo mara moja akaupamba mji wa Corinth kwa chemchem za maji safi ya kunywa. Na baada ya kufanya hivyo, mfalme Sisyphus akamweleza mungu mto kwamba binti yako Aegina alinyakuliwa na mungu aitwaye Zeus. Zeus alipojua habari hizi za mwanadamu kuingilia mambo yake, hasira kali iliwaka juu yake na hakuwa na muda wa kupoteza zaidi. Akamtuma mungu wa kifo aitwaye Thanatos ili aende akauchukue uhai wa Sisyphus. Baada ya kifo kufika hekaluni mwake, Sisyphus akajua ya kuwa mwisho wake umefika. Basi kwa kuwa alikuwa ni mfalme mwenye akili nyingi, akapata wazo la haraka. Akamwambia mungu wa kifo Thanatos, nimeshangaa sana na ujio wako nyumbani mwangu. Sikutarajia nitakufa katika umri mdogo hivi, lakini lazima niwe muwazi. Katika miungu wote niliowahi kukutana nao, sikuwahi kudhani kuwa utakuwa na muonekano mzuri kiasi hiki, na kwa kuwa mimi nakufa, basi hakutakuwa na faida yoyote ya mimi kuvaa nakshi za dhahabu. Hivyo nitapenda nikupe wewe kama zawadi. Kutokana na sifa alizopewa mungu wa kifo, akakubali zawadi kutoka kwa Sisyphus, na moja ya zawadi alizopewa ni mkufu pamoja na bangili za dhahabu. Bila kutegemea, mkufu na bangili zile zilibadilika na kuwa minyororo, na papo hapo mfalme Sisyphus akamfanya mungu wa kifo kuwa mfungwa wake na akakiepuka kifo. Basi ikapita vita kali katika mji wa Corinth, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyekufa, na hii ni kwa sababu mungu wa kifo alikuwa ni mateka na mfungwa wa mfalme Sisyphus. Mungu wa kuzimu akakosa kuwapokea watu waliokufa kwa kipindi kirefu, na hata Ares, mungu wa vita, hakuwa tena akifurahia kupigana vita kwa kuwa hakuna mtu aliyekuwa akifa katika uwanja wa vita. Ndipo miungu wakaamua jambo lifanyike, wakamtuma mungu wa vita Ares aende akamkomboe mungu wa kifo Thanatos katika mji wa Corinth. Naye akafanya hivyo, na Thanatos mungu wa kifo akawa huru.
Hii haikuwa habari njema kwa mfalme Sisyphus, na alitambua ya kuwa kifo kingefika nyumbani mwake muda si mrefu. Hivyo akaamua kumwagiza mke wake na akamwambia ikiwa atakufa mapema, basi mke wake asifanye mazishi anayostahili kuzikwa mfalme, badala yake azikwe kama mtu wa kawaida. Kama alivyowaza, basi kifo kilifika nyumbani mwake na kuchukua uhai wake, na alipofika kuzimu akakutana uso kwa uso na Mungu wa kuzimu. Na bila kupoteza muda, mfalme Sisyphus akamwambia Mungu wa kuzimu kuwa mke wake amekataa kumfanyia mazishi ya heshima anayostahili mfalme kama yeye aliyependwa na wananchi wake. Hivyo anaomba ruhusa arudi kwenye ardhi ya dunia waishio watu walio hai ili akajifanyie mazishi yanayoonyesha heshima kwa mfalme. Mungu wa kuzimu akamruhusu Sisyphus kurudi duniani kwa siku moja tu ili akajiandalie mazishi anayostahili. Lakini lengo la Sisyphus halikuwa hilo. Alipofika duniani akamchukua mke wake, wakatoroka na kukimbilia mbali nje ya mji wa Corinth, asiwepo mtu wa kuwaona. Hii ikawa mara ya pili Sisyphus kukikimbia kifo chake. Miaka mingi ikapita, Sisyphus akiwa mafichoni, akawa mzee na asiweze tena kuishi, kwani siku zake zilikuwa zimefika. Basi Sisyphus akafariki. Alipofika tu kuzimu, Mungu wa kuzimu akampa adhabu kali ya kulisukuma jiwe kubwa la mviringo liweze kufika kileleni, kwenye kilele cha mlima mkali. Kila alipokuwa akikaribia kileleni, jiwe lilikuwa linakuwa zito, hivyo linarudi tena chini, na Sisyphus alitakiwa au anatakiwa kuendelea kulisukuma tena na tena ili jiwe hili liweze kufika kileleni. Na hivyo Sisyphus amekuwa akilifanya zoezi hili tena na tena, tena na tena mpaka milele. Na hiyo ndio adhabu aliyoipata Sisyphus kwa kuwadanganya miungu. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata hadithi nyingi za Kigiriki kama hizi.